Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Niko na ticha wa boli Ticha Tigana, na tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kuzungumzia yale yote ya kimichezo. Hapa nyumbani Tanzania tunajua kwamba klabu za Simba na Yanga zinajiandaa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, hususan zile mechi za kwanza ambazo zitachezeka pale kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, hatua ya robo fainali. Kwa mara ya kwanza tumeingiza robo fainali timu mbili kutoka Tanzania, lakini pia kwa mara ya kwanza tunaitafuta nusu fainali timu mbili kutoka Tanzania. Niko hapa na ticha kuweza kujadili kwa kifupi sana yale yote ambayo yanaendelea ndani ya wiki hii mpaka kuifikia tarehe 29 na tarehe 30. Ticha, uko vizuri?
Niko poa kabisa, shukuru, niko poa.
Mfungo unapanda?
Naam, unapanda.
Hongera bwana.
Asante sana.
Kuna watu ambao afya sasa hivi sio mzuri na walitamani hicho kitu kukitekeleza.
Yes, upo sahihi kabisa. Sio wote waliofanikiwa kwa maana ya kujaliwa kufunga, lakini kwa wachache wamewakilisha wale ambao kuna sababu za sababu ambazo wameshindwa kufunga.
Okay. Bwana, wiki imekuwa ya moto sana. Simba jeshi lake limepelekwa kule visiwani Zanzibar kuweka kambi ya kumnyoa Al Ahly pale Benjamin Mkapa, lakini Young Africans yao wameendelea kukomaa pale Avic Town. Kwanza tukianza na Simba kwenda kutafuta utulivu eneo kama la Zanzibar na kutafuta baadhi ya mechi mbili tatu, japokuwa haijawa confirmed ya kuweza kujiandaa na kwenye huo mchezo. Kwa wewe, kwa mtazamo wako kama ticha wa mpira wa miguu, kama mwalimu, lakini pia kama mchambuzi, unaiangalia Simba ambayo inaenda kukabiliana na timu au mchezo mgumu kiasi gani kutokana na kile ambacho kocha Benchika ameamua kusuggest yeye kupeleka timu visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo huu?
Yes, cha kwanza kwamba mchezo utakuwa mgumu. Simba na Ahly sio mchezo mwepesi hata siku moja, na hatua tulionao ni ya robo fainali kwenda nusu fainali. Tunatarajia ushindani wa kimbinu, ufundi, battle, physical battle na vitu kadha wa kadhaa viwepo katika mchezo huo. Sasa kwenye maisha ya mchezo mpira miguu kuna msoma dira, anaweza akawa technical director au head coach ambao ndo anaweza kusema kwa maandalizi yetu ya mchezo ujao tunatakiwa tuende tukaweke camp sehemu fulani, na inakuwa na sababu. Yes, kwa hiyo kwa kile ambacho Simba wamedecide kwenda kuweka camp Zanzibar, kuna element za faida ambazo wameziona katika misingi kwamba siku ya mchezo muda utakaochezwa labda utakuwa saa ngapi, aina ya mashabiki wanaokuja uwanjani na vitu kama hivyo. Ndio maana ukahitaji kempu ikafanyike Zanzibar. Na as a coach au technical director wa timu ambao ndo anatoa dira nzima ya timu, lazima atasema katika kipindi hichi mpaka hichi nipate mechi kadhaa, mbili tatu ikiwezekana, au moja kwa ajili ya kutesti kikosi changu mahususi kwa plani ambayo tunataraji kuingia nayo katika mchezo wa Ahly. Kwa hiyo ni sababu nyingi ni za kiufundi ambazo zinakuwa ziko profitable sana kwa timu. Yes, ambazo ndo zinapelekea kule Zanzibar kwenda kuweka camp.
Okay. Safari hii klabu ya Al Ahly imeomba timu yao ya taifa wachezaji 11 wale ambao waliitwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa kwenye ile kalenda ya FIFA kwenye michuano hii ya kirafiki, mechi za kirafiki, wasijumuishwe wachezaji hao kujiandaa na huu mchezo. Unafikiri ni mchezo ambao uko serious kwao kiasi gani ukizingatia na historia yao wanapokutana na Simba kuna uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yes, hapa ndo uone utofauti na userious wa mechi yenyewe ilivyo. Unajua Ahly ni feeder mkubwa wa players kwenye national team. Au kwa lugha nyingine unaweza kusema national team ya Egypt inawategemea sana Ahly. Hata tulivyokwenda kwenye World Cup ya mwaka 2018, Ahly ilikuwa na wachezaji nane. Unajua klabu moja kutoa wachezaji nane ilikuwa ni ngumu sana. Nafikiri walikuwa ni watu wa pili kama si wa kwanza kuwa na wachezaji wa klabu moja. Nafikiri Man City, Barcelona walikuwa na wachezaji 15, 13 ambao wanaenda kwenye mataifa mbalimbali. Lakini hawa wanakuwa wa Misri ambao wanaenda kuiwajibikia Misri. Tumeona juzi kwenye AFCON, Bafana Bafana ikitumia wachezaji 11, nane wanaanza kwenye regular starters wa national team ambao wanatoka Mamelodi. Sasa unapokuwa feeder mlishaji wa timu ya taifa, kwamba timu ya taifa inategemea wachezaji kutoka kwenye klabu fulani, unaweza kufanya request kama hiyo na ikakubalika vizuri kabisa, na taifa likaangalia kwenye faida ya kitaifa zaidi kuliko ya klabu. Kwa hiyo wao walivyoomba wachezaji wao wasiungane na timu ya taifa, sio kwamba wanapoteza namba kwenye timu ya taifa au watapoteza namba kwenye timu ya taifa, hapana. Bado timu ya taifa ya Misri wanaitwa Pharaohs watategemea wachezaji wa Ahly. Kwa hiyo kwa sababu duties zimeingiliana, kuna upande wa national team na club level, basi wanaweza kuwaachia, tunasema kuwa release, wakaiwajibikie klabu kwanza. Yeah.
Ukiangalia rekodi ya Simba Sports Club misimu 5 CAF Confederation robo finali, lakini pia Champions League mara 4. Safari hii ukiwasikia viongozi, mashabiki wanakuambia tumeshajifunza kucheza robo finali, sasa tunaitaka nusu finali. Ni kama Simba safari hii wamepania au msukumo kutoka kwa watani wao Yanga ndo kinachowapelekea mpaka hii nguvu kubwa wanayoitumia kuitaka nusu fainali inatumika.
Ya hapana, sitaki kuamini kwamba majirani zao au ndugu zao ndo wamepelekea wao kuhitaji tunasema nusu fainali. Inawezekana wamefanya assessment, wanajikwaa wapi ndio maana wanaanguka au wanaangukia wapi kabla ya kujikwaa. Lakini kubwa kuliko yote dhamira lazima iwepo ya kwenda kwenye hatua ya mwisho ya mashindano ambayo tunasema ni fainali, na uwezi kufika fainali kama uanze kwenye stages kama hizi. Unaanza makundi, unafanikiwa, unakwenda robo fainali, unatoka robo fainali unakwenda nusu fainali, hatimaye fainali. Sasa bado hayo ni makusudio, kuna kukusudia alafu kuna kutekeleza. Hapo sasa kwenye kutekeleza ndio inakuja jukumu la timu. Yote yanawezekana, lakini bado kunaweza kuwa kuna changamoto ya njia wanaopita. Yes, wanataka kucheza fainali, wanataka kucheza nusu fainali. Hata saizi wanazungumzia nusu fainali, lakini target haipo kwenye nusu fainali. Nusu fainali hutoki na kikombe, fainali unatoka na kikombe. Yes, kwa hiyo wanaziangalia kama ni process kusogea kutoka level moja kwenda level nyingine. Lakini kikubwa njia tunazopitishwa ni ngumu. Yes, leo unacheza na Ahly mchezo wa kwanza nyumbani, kwenye football lote linatokea. Unarejea kwenda kucheza Misri na Ahly akiwa nyumbani kwenye mechi ya maamuzi. Experience ya Ahly, suppose umeshinda huku labda goli kadhaa mbili au tatu, bado kwako game haijaisha. Wale kule nyumbani wanaweza kufanya utundu wa aina yoyote wa ndani ya uwanja, nje ya uwanja, wakafuzu. Kwa hiyo bado wana mchezo mgumu, hata kama makusudio yatakuwa hayo kwamba tukacheze hatua ya nusu fainali.
Klabu kama Ahly, bingwa mtetezi, lakini pia klabu namba 1 Afrika, inaonyesha ni jinsi gani wanavyoutolea macho mchezo kama huu, wanavyocheza na Simba. Ni kweli soka letu limepiga hatua hiyo ama klabu zetu zimekubali kufuata yale mafanikio ambayo klabu ambazo kama Ahly, sijui Kaizer, sijui ni nani imekubali kufuata kule au zimedrop zile klabu zao?
Football imebadilika ya kidunia, lakini niseme sisi tumekubali kushindana nao kwa aina uwekezaji. Mimi nikwambie my friends, miaka 5 nyuma kocha kama Benchikha asingeweza kuja kufanya kazi Tanzania, lakini kwa sababu vilabu vimekubali ili tushindane, lazima tuwe nondo maeneo yote, eneo la benchi la ufundi, quality of players, ndio tuweze kushindana na hao wa kaskazini tunaowataja. Kwa hiyo kupitia huku wakakubali kufanya uwekezaji. Nadhani unakumbuka kulikuwa kuna romance hapa kuhusiana na mshahara wa Benchikha wakati wana approach kutoka USM Alger kuja nchini. Ni fedha ambazo vigumu kwa siku za nyuma kukubali yes kwamba niwe na kocha, lakini unajiuliza ninapokuwa na kocha kama huyu nahitaji nini? Nahitaji vikombe vya ndani, nahitaji uwakilishi mzuri wa kimataifa. Ndio maana nakwenda hivyo. Kwa hiyo niseme vilabu vyetu vya ndani vyote viwili vimejiongeza. Yes, vimejiongeza kwenda kwenye ushindani. Like tulikuwa tunazungumza Aziz Ki wakati fulani anagombea hizi pande mbili. Sijui kama uliwahi kusikia thamani inayotajwa. Siku za nyuma, yes, siku za nyuma hakuna mtu ambaye angetaka kuwekeza kwenye thamani kama ile. Lakini unapowekeza kwenye thamani kama ile, utajiuliza majukumu ya huyu mchezaji kwenye timu yangu ni nini? Ni kunifanya nichukue vikombe, kunifanya niwe na ushiriki mkubwa wa michuano ya kimataifa ambayo ndio hii tunaoizungumza. Yeah.
Tukisalia hapo hapo, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro, najua tukimvua cheo cha uwaziri bado ni mwanamichezo, bado ni mtu ambaye anafuatilia michezo. Kauli zake za hivi siku mbili tatu kwamba Atakayeingia uwanjani amevaa tisheti ya Ahly au kwenye mechi ya Simba umevaa tisheti ya Mamelodi, kwenye mechi ya Yanga umevaa tisheti ya Ahly, unatakiwa utuonyeshe passport ili uingie uwanjani. Maswali yakawa mengi sana. Uwanjani ili uingie unatakiwa uwe na tiketi. Ndio kitu kinachofahamika na FIFA, uwe na tiketi. Mambo ya pasipoti yamekujaje tena? Mbona kama mpira wetu unaingiliwa na serikali? Hii ulivyosikia tafsiri yake kubwa, wewe ulibeba kwenye engo ipi?
Ya mimi pamoja na kwamba lilikuwa ni agizo, bado nilibeba kwenye dhana ya utani, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yes, hakiwezekani na football haitakiwi kuipeleka hivyo. Achia watu uhuru, kama klabu ina uwezo inaweza kushinda ishinde. Japo ukirudi nyuma ukatizama kama ni kweli kuna mtu ambao ni mzawa anawakaribisha wageni, anawapa ABC za kuidhuru timu mwenyeji, hiyo sio sawa. Hii sio sawa. Lakini napokuja kwenye kuvaa jezi ni mahaba ya mtu. Mtu mmoja anasema mahaba ni maradhi. Kama mimi shabiki wa klabu ya soka ya Bayern, ukiniambia hapa timu ya Tanzania inacheza na timu ya Bayern Munich hapa Dar es Salaam, utaniona uwazimu wangu, huwezi kunizuia kwa lolote, kwa sababu ndo mahaba yangu. Lakini kwa sababu hivi vilabu viwili vina ushindani wao, inatajwa kwamba kuna watu wao wanaathiri kwa kuelekeza mbinu wageni. Kama hawa wakiambiwa kwamba serikali ikiprove au ikishuhudia waadhibiwe, na mimi nitaungana nao. Lakini kwenye mapenzi ya jezi, no thank you. Na nikwambie kitu kingine, very friend hicho kitu rafiki, kwa sababu sisi wa Tanzania wapo, tuko kwenye matabaka ya kiuchumi. Yupo mtu anavaa nguo si kwa mapenzi yake, anavaa nguo kwa sababu ameipata. Mimi na wadogo zangu naweza kumwambia kaka, naomba t-shirt hiyo, ukampa. Baada ya kumpa leo, unakuja kukutana naye miezi kadhaa, bado anaitumia ile. Maana yake nini? Kuna mwingine anaweza akawa alipewa zawadi kama nayoitolea mfano ya jezi kama Mamelodi, si ndivyo? Kapewa zawadi Alafu hana alternatives ya kuwa na nguo nyingine.
Lakini haikuwa kwenye lengo lake. Sasa inapokuja swala la kuvaliwa.
Umenielewa? Yes, atalazimika kuvaa. Umenielewa? Sasa kwamba hata kama ndio siku ya mechi kaja taifa kwa minajili hiyo ukataka kumpunish yule, hautendi haki. Yes, hautendi haki. Nimetoa mfano huu kwa sisi ndani na uchumi wetu. Kwa wenzetu Ulaya hakuna mchezaji au hakuna shabiki ambaye anaweza kuivaa jezi ya timu asiyoipenda. Ukimwona akaivaa ya klabu, basi ndo klabu anayoipenda. Sio kwamba kakosa afu kasaidiwa ile akagoma. Mimi nina timu ya Premier, nimeiwajibikia, nimecheza hapa nchini. Wananiita mpaka leo, bwana tuna jezi ya msimu, tuna nini, njoo tukupe jezi. Lakini mimi sitaki na najikeep kwamba niko busy tu kwenye kwenda kuchukua. Lakini kwa sababu ninajua kwa nini wao wanataka kunipa mimi jezi na mimi sina utayari. Najua. Umeelewa? Lakini ile ni jezi ya kupewa. Nimekataa kwa sababu nina kiburi kwamba na mimi naweza kununua t-shirt nikavaa. Lakini tuashumu ningekuwa sina mzunguko wa kuweza kupata hata t-shirt moja tu, ningechukua. Alafu siku ile timu labda inacheza na klabu nyingine, si ndivyo? Alafu mimi labda nimevaa jezi ya klabu nyingine. Watani question kwamba bwana, mbona kama unatusaliti wewe, si unao kwetu, kama swala lilikuwa kuvaa jezi, kwa nini hukuvaa ya kwetu? Umeelewa? Kwa hiyo watu waachiwe uhuru. Kwenye hili maoni yangu mimi, waziri atanisamee, watu waachiwe uhuru, wavae t-shirt zao wanazotaka. Yes, otherwise tu awe proved mtu ambao anataka kuiathiri timu kwenye njia nyinginezo, lakini kinyume na hapo mimi kwangu okay kuvaa jezi ya timu pinzani.
Young Africans misimu hivi hii miwili wameonyesha kitu kikubwa sana, hususan anga la kimataifa. Wamefika fainali japokuwa hawakuchukua ubingwa kutokana na kanuni. Kwa experience ya Young Africans, kile walichokionyesha kwenye michuano hii ya kimataifa msimu uliopita na msimu huu, matokeo waliyopata hivi karibuni uwanja wa Benjamin Mkapa, wameamua kuwaruhusu mashabiki wao eneo lile la mzunguko waje tu waingie bure. Ni kama Yanga nao wameingia kwenye pressure ya kuitaka hatua ya nusu fainali, kwa sababu lengo kabisa mama, wakati michuano hii inaanza walisema lengo ni kufika makundi. Ni kama wameshaanza kuingiwa na pressure hivi.
Yes, mdogo wangu, malengo unaweza ukaweka ukaangalia possibility ya kusogea na malengo yako. Si kwamba Yanga amefikia makundi acheze kizembe wakati possibility ya kusogea mbele ipo.
Yes, anapaswa kupambana kuingia huko mbele, si ndivyo? Kwa maana ya kwenda kufanya vizuri zaidi. Na mara nyingi kunapokuwa labda na mporomoko wa timu ambazo wengi wanaziamini wanazifuatilia, unaweza kutumia gap hilo kusogea juu. Sasa kama target yao as a club ilifanikiwa kucheza makundi, possibility ya kwenda kucheza fainali ipo, wasonge mbele. Wasonge mbele. Na ninachoweza kusema kwa Young Africans, kitu pekee ambacho wameonesha ni timu ambayo imetransform ushindani wa uwanjani kwa haraka, muda mfupi, lakini wamekuwa na timu ya kishindani. Huku nyuma walipitia struggling nyingi, nakumbuka sajili zao za siku za nyuma, wanaleta hawa wachezaji wa kigeni hawa click, mwisho wa siku wanaruhusiwa kuondoka, lakini baadaye walikubali kwamba football ni process, wakatengeneza timu ya ushindani. Kila msimu wakishashindana wanajitathmini, wanaona mahitaji mapya ni nini, wanazidi kusonga mbele. Kwa hiyo akili yao isibaki kwamba sisi kwa sababu tulitaka kucheza fainali, tulitaka kucheza makundi, tumefanikiwa, tukomee hapa. Wanyanyue macho. Katika kunyanyua macho unaona kuna timu ambazo yani zimedrop performance yao tunaoifahamu na ndio washindani wenu. Penetrate, nenda kacheze fainali. Yes, kwa hiyo watoe kwanza mentality kwamba sisi tutaka tukomee pale kwenye makundi kama target ya klabu, lakini unaweza kubadili target. Yeah.
Baada ya draw ile kufanyika, Young Africans kujulikana amepewa Mamelodi. Watu mpaka sasa hivi wanaipa asilimia 80 hivi Mamelodi kuweza kushinda mchezo yote miwili, Benjamin Mkapa na kule South Africa. Kwa kile alichokifanya Yanga ndani ya misimu hii miwili, msimu uliopita na msimu huu ngazi ya kimataifa, unafikiri kwa nini Yanga apewi nafasi kubwa sana mbele ya Mamelodi Sundowns?
Yeah, Mamelodi Sundowns kwanza natakiwa nikubali kwamba ni timu bora kwa siku za karibuni katika ukanda wetu wa Afrika. Registration yake iko very strong, kuna wachezaji wenye uwezo mkubwa kutoka mataifa mbalimbali. Lakini football haiangalii hicho tu kwamba una wachezaji wakubwa kiasi gani. Kuna vitu vingi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na Yanga anaweza pia kushinda katika michezo hii, na anaweza kushinda michezo hii kwa maana ya kusonga mbele, alafu watu wakashika wakaachama midomo wazi kwamba kwa nini Yanga kashinda kwa timu kama Mamelodi. Umeelewa? Ukiacha mpangilio wa kiufundi, bahati zilizoko kwenye soka, mapambano, determination kwamba unajitoa kwa ajili ya timu yako, hii yote inaweza kufanya ukasonga mbele. Lakini kubwa kuliko yote, huu mtizamo wa asilimia 80 kwa 20 unawahusu zaidi mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini yawezekana uhalisia ambao klabu ya Mamelodi inaona na pia na yenyewe ina game ngumu sana. Ina game ngumu sana na hasa Young Africans kwa sababu hajafikia kwenye hizi hatua, hajafanya vizuri, anakwenda kwenye hawa nane bora yeye kama mgeni. Ogopa sana unapokwenda kukabiliana na mtu ambaye ni mgeni. Yes, kwa sababu hujastadi mbinu zake kwa ufasaha, tahadhari za kuchukua na nini. Niseme pia Yanga anaweza kuwa threat kwa Mamelodi na watu wakabaki wameachama mdomo wazi kwamba inawezekanaje hii, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Unaweza ukautegemea huku, ukautegemea upande wa kulia ukakupa kushoto, na unaweza ukautegemea upande wa kushoto ukakupa kulia.
Ukiachana na mategemeo ya mpira wa miguu kuwa surprised, Young Africans amefanya vizuri sana kwenye michezo ya msimu huu. Mchezo wa mwisho tumeshuhudia pale akipita mbele ya Belouizdad, klabu ambayo ni ngumu barani Afrika inapokuja swala tu la michuano ya Afrika. Unafikiri Mamelodi Sundowns ametenga muda kiasi gani kumjadili Young Africans huyu ambaye anaenda kukutana naye kesho kutwa?
Ya, nitakurudisha kwenye reference. Waarabu wanasema El Fakri, marejeo. Msimu uliopita Mamelodi alicheza kwa discipline ya hali ya juu sana. Alicheza michezo 12 kama si 13 bila kupoteza hata mchezo mmoja. Sio kwenye ligi, kwenye Champions League, si ndivyo? Lakini at the end of the day alikosa ubingwa kwa sare za kikanuni. Home and away. Away alisuluhu, home akaja akafungwa, Wydad akanufaika na goli mbili alizozipata. Kwa hiyo akapita kwa mtaji wa magoli kama kumbukumbu yangu iko sawia. Nini cha kujifunza? Ahly, Mamelodi wamejifunza kitu kikubwa sana kwamba mpira unaweza ukautegemea kwenye njia hii ukakupa njia nyingine. Hivyo basi hawawezi kumwa underrate opponent wao ambao ni Young Africans, lazima wanaumiza kichwa. Wanaumiza kichwa kwa asilimia kubwa sana kwamba tunapokabiliana na Yanga Ni mechi kubwa ambayo inaweza kuamua hatima yetu ya kwenda nusu fainali au kutokwenda. Kwa hiyo na wao watakuwa na tahadhari na heshima ndani yake. Haya maneno ya kishabiki kwamba wamewa underrate, hawaoni kama kuna mechi, tunazungumza sisi ambao tuko nje ya timu, lakini ndani ya timu kuna tension pia, kwa sababu ndio tamaduni ya mchezo wa mpira wa miguu ilivyo.
Okay.
Yeah.
Tumeona Pacome yuko fit huko mitandaoni baada ya kujumuishwa kwenye timu za taifa. Khalid Aucho tunamuona yuko gym masaa yote akipasha, inaonekana yuko fiti sasa kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Yao Kouassi inasemekana naye yuko fiti. Urejeo wa hawa wachezaji, mashabiki unafikiri ni kitu gani cha haraka haraka ambacho wanahisi yes, timu yetu sasa hivi inaenda kuwa kwenye eneo salama? Manake kulikuwa na injury zile za hapa karibuni hapa ziliwatoa mchezoni kabisa.
Ya, kabla ya kujibu kwa kuangalia mashabiki, nijibu kwenye nafasi ya coaching. Yes, kwenye coaching tunasema kwamba mwalimu unapokuwa na wachezaji wako wote timamu, yes, physical fit as well as mentality, unakuwa na wigo mpana wa kuchagua wachezaji wa kucheza kwenye mechi, unaweza kutengeneza plani yako ya game vizuri. Sasa kama hawa waliokuwa na majeraha ndani ya Young Africans wametoka kule, wamerecover, wamerejea kwenye timu, kwa mwalimu ni hatua nzuri, ni hatua nzuri sana. Lakini sasa baada ya kurejea wanakuja kuwapa nini mashabiki? Ndio nafasi ya mashabiki ilivyo. Mashabiki wanaweza wakawa wanafuatilia football kwa details na wanaweza kuwa wanafuatilia kwa mapenzi tu. Anayefuatilia kwa details ni tofauti na anayefuatilia kwa mapenzi. Anayefuatilia kwa details anaweza kukuambia kwamba anapokosekana Aucho timu inakuwa na weakness ya wazi, kwa sababu Aucho playstyle yake ni hii na hii, anaisaidia timu kwenye kuorganize defenders na strikers, midfielder na nini. Kuna vitu vingi vya kiufundi ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo huu ni muono wa kwanza wa kiufundi, lakini wao mashabiki wanafurahia tu, bwana, leo tuna jembe letu, wao wanamuita the tank. Aucho yupo pale atapambana. Kama Yao Kouassi yupo katika kiwango bora, unatarajia atakuwepo, ataenda atapiga cross kwa maana kumwaga maji, atarudi ku mark position. Yes, hivyo ni vitu vichache wanavyoviangalia mashabiki, lakini kwenye eneo la kiufundi Aucho anapokuwa yuko vizuri, Yao Kouassi anapokuwa yuko vizuri, Pacome anapokuwa yuko vizuri, balance ya timu inakuwa iko kubwa sana, na majukumu tunasema kwenye mechi strategic ulioipanga mwalimu, hao unaweza ukawatumia kama silaha.
Okay.
Yeah.
Najua hatubeti ila tunaenda kwenye mtazamo tu. Unafikiri kati ya hizi timu mbili hizi tuna uwezo kupeleka timu zote au mojawapo ikasonga mbele?
It is our time now. Mimi naamini tunapeleka zote.
Okay.
Yes. Kama hapa nusu fainali kwenye makundi mataifa ambayo yalikuwa na timu mbili mbili yalikuwa Tunisia, yalikuwa na Esperance na Etoile du Sahel, walikuwa Pyramids na Ahly, lakini sisi kama Tanzania tulikuwa na Simba na Yanga, zote tumepeleka. Ni nyakati yetu saizi kupeleka timu.
Inawezekana tunaangaliwa kwa jicho la tatu zaidi baada ya kupeleka hizi timu mbili,
Yeah. Na si la tatu la uoga. Yes, si bahati nzuri tuna network waandishi wenzetu wa habari wa mataifa mbalimbali ambao labda kuna events zimewahi kutufanya tuwe pamoja, tuna magrupu, tuna share moment. Kifupi sisi wa Tanzania kupitia hii performance tunaheshimika. Robo finali ni hatua kubwa sana. Hivyo sisi kupeleka timu mbili kumewastua sana. Tunaheshimika na ndio maana nikakwambia sio one way tu kwamba njia naye labda kwa mfano Yanga anatajwa zaidi sasa hivi kwamba nani Mamelodi yako juu yake, lakini Mamelodi nao wanasema kuhusiana na Young Africans hasa kwenye kutokumfahamu kwa kina kwenye ushiriki wa level hii. Kwa lugha nyingine na sisi tunaogopwa, kitu ambacho ni kizuri pia. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru.
Okay, bila shaka.
Bwana, nilikuwa na Teacher Tigana hapa, tumezungumza masuala mengi sana ya kimichezo hususan timu zetu za Simba na Yanga kuelekea kwenye michezo yao hiyo ya kwanza ya robo fainali. Tanzania tutapeleka timu zote mbili hatua ya nusu fainali, tusubiri kuona. Mimi naitwa Maurice, nyuma kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.